Kuna rafiki yangu ambaye amefariki sasa, anaitwa Remmy Ongala. Nimtaje kwa sababu amefariki, hawezi kunilaumu. Unajua Remmy Ongala baada ya kuwa tu ameokoka alibeba vyombo vyake vyote na vifaa vyake vyote akaleta ufufuo na uzima, na bendi yake yote ikaishia hapa. Tumebaki na mmoja Mvura ambaye alikuwa moja ya bendi yake, Masalia. Mvura uko wapi? Yuko hapa. Wale waliokuwa wananegua wale, akabeba vyombo vyake vyote akaleta pale Hunters Club. Akaniambia story moja. Akaniambia, Gwajima, wewe unafikiri mimi umaarufu niliupata hivi hivi? Nikamwambia hebu niambie. Akaniambia, bwana, mimi nilipokuja Tanzania hapa nilikuja na mjomba wangu. Alinileta mjomba wangu anaitwa Makasi, yule aliyekuja Jumapili hapa, ndiye aliyenileta Tanzania. Kwa sababu kule kwangu kwetu Kongo mama alikuwa maskini, tulikuwa tunaishi maisha. Mjomba alikuwa anapiga mziki hapa Tanzania, akanileta. Nikaanza kuimba kwenye bendi ya mzee Makasi. Akasema lakini kuna mzee mmoja kule Morogoro akaniona nilipokuwa naimba na sauti nzuri naimba. Akaniambia, Remmy, hutakuwa maarufu mpaka ukamuone mtu fulani ambaye atakusaidia kuwa maarufu. Hutakuwa maarufu. Akasema dunia ina wakwake. Lakini yeye anasema mimi sielewi. Akamwambia basi nipeleke. Ninamhifadhi jina la mtu kwa sababu yuko hai leo. Akamwambia basi nitakuja kule Dar es Salaam nikupeleke. Hiyo bendi yake ilikuwa inaitwa Orchestra Matimila. Matimila ni mji mmoja wapo kule Songea, ni mji unaitwa Matimila ambako ndio nyumbani kwake na Mvula, nyumbani kwao na Mvula. Mvula huyu baba yake alikuwa na kama kigrocery, alikuwa anakwenda kupiga pale Remmy. Alipoamua kuanza bendi yake akaamua aite Super Matimila kwa sababu ya kale ka bendi kale ya ile baa ile ambaye baba yake alikuwa Mvula. Songea kule. Baadaye Mvula alipokuwa yule baba akamwomba basi na mwanangu anakuja kuimba kwako. Sasa anasema akamwambia huwezi kuwa maarufu huyo mzee wa Morogoro, nikupeleke kwa mtu atakusaidia. Akasema basi sawa. Akamnong'oneza, lakini mtu mwenyewe ni shetani. Akamwambia lakini ni shetani, nakupeleka kwa shetani. Akamnong'oneza. Akamwambia kwa ugumu wa maisha nilionao, akamwambia yule atakusaidia, maana dunia hii ndio ya kwake. Usimuone mtu anazuka kisiasa duniani kama hana Yesu ana mganga wake wa kienyeji. Mtawala mmoja kale Kalingo Tony anakachukia sana, kama hana Yesu ana mganga wake wa kienyeji. Sasa kale kamzee kakamwambia basi nitakuja Dar es Salaam. Remmy anasema wakaja Dar es Salaam zamani, wakapita ile njia kule Ocean Road. Anasema Ocean Road pale kuna bomba linatoa uchafu kutoka Muhimbili hospitali, bomba kama linaingia baharini watu wanaoliona. Akasema usiku, akasema sio ndoto. Yule mzee akachukua yai, mayai mawili, moja akanipa na lingine akachukua yeye. Tukatembea kwenye hilo bomba usiku saa 8. Na watu wapo, sio kwamba ni wako rohoni. Anasema tulipofika mwisho wa bomba pale uchafu unaingia pale, yule mzee akaniambia utatupa yai. Ukitupa yai utatumbukia ndani. Ukitupa yai tuwe rukia. Akamwambia bwana mimi sijui kuogelea, nimetoka Kongo. Akamwambia kuna mji kule chini, kuna mji. Wewe tupa tu afurukie. Akamwambia hapana, wewe tupa afurukie. Akamwambia anza wewe. Kale kazee kakatupa, kakarukia, akakaona chubi chubi chubi. Na yeye huyu mzee akatupa, anasema aliporukia yale maji yakageuka kama ukungu. Unavyoona ukungu mvua imenyesha, hakuona maji tena. Akaona kama ukungu ukungu, akatokea kwenye mji chini ya bahari Dar es Salaam hapa. Ndiyo yale yanaitwa malango ya kuzimu, milango ya kuzimu. Kuzimu ni hapa duniani. Ole wa nchi na bahari, kwa maana ameshuka kwenu akiwa na hasira nyingi. Wapi? Kwenye nchi na bahari. Ametoka angani, ameshuka kwenye nchi na bahari. Mkuu wa ulimwengu ambaye ndiye Mungu wa dunia. Anasema wakashuka. Waliposhuka wakajiona kwenye mji. Kuna mji chini, kuzimu panaitwa. Anasema wakaanza kutembea, wakapokelewa mapokezi. Popokelewa mapokezi. Wakaambiwa bwana mna shida gani? Akaambiwa yule mzee akamwambia basi jieleze unachotaka. Akasema sasa alikuwa hajapewa maelekezo. Akasema na shida na matatizo. Nataka kumuona nani? Nataka kumuona shetani. Aliposema nataka kumuona shetani, Anasema yeye mwenyewe wakasikia sauti nyuma ya mapango. Wakasema ni nani huyo anayeita shetani? Wakasema atandikwe kwanza. Wakasema viboko 20. Lile bwana linaagiza. Sasa huyo mzee aliyemleta Remmy Ongala akasema, mkuu, mimi nilishawahi kutandikwa vitatu. Nilikaa mwezi mzima niko hoi, 20 atakufa. Nimewaletea mteja jamani, mpunguzieni. 20 vingi sana, amekosea. Ni makosa yangu, sikumwelekeza kwamba huko haitwi shetani. Lile bwana linalosema kule nyuma likasema mtavigawana. Wewe 10 na yeye 10. Shetani hapunguzi bwana. Unayepunguza ni wewe tu. Wakaambiwa lala. Nikamuuliza Remmy, viboko vyenyewe vinafananaje? Akasema viboko vyenyewe si viboko si nini. Unasikia mwili tunalia ti. Akasema chuma si chuma, nondo si nondo, umeme si umeme. Yaani anasema ukipigwa kimoja mwili mzima unatikisika na mifupa na moyo. Unasikia ti. Akasema akaanziwa yule mwenzangu. Alipopigwa vitatu akazimia, akapigwa pigwa. Nikaingizwa mimi nikapigwa, nikapigwa, alafu tumeweza kutupigwa, tukaja tukatupwa kwenye ufuo wa bahari. Wanakuja kuamka asubuhi wako kwenye ufuo wa bahari asubuhi, hawezi kutembea. Wakamwona mtu akawabeba akawapeleka Muhimbili, wakakaa Muhimbili pale miezi wagonjwa, lakini hawamwambii mtu. Wakiulizwa ni nini, tulikuwa kwenye disco, ikatokea fujo, tukapigana, wako pale. Lakini wamelazwa kitanda kimoja, anamwambia mwenzake ulikosea. Haitwi shetani, anaitwa tumekuja kumuona Mungu wa dunia. Ungesema Mungu wa dunia au Mungu mkuu. Usiseme shetani, Mungu wa dunia. Naona sasa. Baadaye huyu bwana akapona. Remmy akaniambia bwana nikapona. Alipopona baadaye akasema kumbe kweli ipo, kumbe mambo haya yapo kabisa, kumbe. Niende tena. Niende tena. Niende tena. Akasema safari hii mimi nielekeze vitu vyote. Akamwelekeza bwana, ukifika kule usiseme shetani, hapendi kuitwa shetani. Anapenda kuitwa Mungu au Mungu wa dunia hii au mkuu. Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu. Unayoiona ndio mkuu imeenea duniani hapa. Sawa mkuu, unasema ni mkuu, ni ya kuzimu ile. Ndio asili yake hiyo, sawa mkuu. Na akasema ukiwa unaongea na yeye unapiga magoti, unaweka paji la uso chini, unakuwa unapiga piga mikono, unasema ndio mkuu. Akiongea wewe unasema imeshakuwa mkuu, imeshakuwa mkuu. Ukimaliza unaondoka. Ile ile mitindo unayoiona duniani hapa inatoka kule kwenye moyo wa nchi. Sikiliza nikwambie. Akakaa anasema nikakaa na dunduliza dunduliza naimba na mjomba wangu, baadaye nikasema bwana niende tena. Kwa sababu kwenye bendi yetu kwa na vita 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 hawataki. Akasema niende kwanza wakanisaidie kwenye vita hii ishe. Basi akamwambia yule mzee nipeleke tena bwana. Akampeleka tena. Wakaenda kama kawaida, wakatupia mayai yao, wakazama tena. Kwa adabu, nimekuja. Akasema ndio wewe wa miaka ile, miezi ile. Nimekuja kumuona Mungu wa dunia hii. Una matatizo gani? Kuna vita kule nikotokea kwenye bendi yangu. Akaambiwa ya. Ukija huko hawatumii neno vita. Ukitumia neno vita unamkumbusha mkuu historia yake. Kale kaandiko kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, nao wakapigwa, wamepigwa. Yaani kumbe kuzimu ukisema tu neno vita, akaambiwa tena apewe viboko. Ukija huku usitumie neno vita, tumia neno nina mgogoro. Kuna mgogoro, au useme natafuta ushindi. Anasema safari akapewa viwili na akasikilizwa. Anasema aliposikilizwa ndiye akaja kuanza bendi yake sasa. Akawa maarufu mpaka akaijaza Tanzania yote. Mungu wa dunia hii. Nani aliyekuwa hajui Super Matimila? Nani alikuwa hajui siku ya kufa nyama ya udongo?
Lakini ametoka kule Remmy Ongala, ametoka kule sasa ameacha Mungu wa dunia hii, anachechemea masikio, amekuwa mgonjwa, anaanza kuimba nyimbo za gospel, hazitaki na zenyewe. Zinakataa kataa. Kwa nini? Ulishawahi kuonana na Mungu wa dunia huyu? Lazima tena ujitoe kwa Mungu wa mbingu na nchi. Umwambie Bwana, watu ambao umewahi kumtumikia shetani, unaweza kumtumikia Mungu vizuri sana ukijitoa kwa moyo wako wote. Lakini sio nusu nusu. Sio nusu nusu. Amekuja kwa heri dunia, naitwa na Yesu kwa heri dunia. Watu wametulia tu. Kwa nini? Mungu wa dunia hii. Nakwambia sasa kuna Mungu wa dunia anayewapa watu umaarufu. Usione watu eti Diamond, Diamond, Diamond. Mimi nakwambia hakika kabisa. Yaani maneno yangu ni kweli na amina.